Moja. Usiogope kumtolea Mungu ukasema utapungukiwa. Hautapungukiwa. Huyu ni mwanamke wa Sarepta. Biblia inasema ya kwamba alikula kwa siku nyingi kama neno la Mungu lilivyonenwa katika kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuja kwenye upande wa pili. Tumeona kwenye Wafalme wa Pili sura hii ya 4 kuanzia mstari wa 8. Kuanzia mstari wa 8 Biblia inasema huko kulikuwepo na mama ambaye ni mwenye cheo. Sema mwenye cheo.
Mwenye cheo.
Alikuwa ni nini?
Mwenye cheo.
Alikuwa na mali, tajiri mkubwa, lakini alikuwa hana mtoto. Yawezekana wewe leo hii una watoto lakini huna mali. Una mali lakini hauna watoto. Una mume lakini hamna amani. Una mke lakini amani hamna. Sasa ni nini? Ni kujiungamanisha kwa njia ya matoleo upate namna ya kudai mbele za Mungu Baba. Haleluya. Sasa msomaji wangu, nenda taratibu, anza na 8. Tunakwenda, tunahitaji hapo tuelewane, ili kusudi wewe ulioko mahali hapa uweze kuelewa yaliyo mapenzi ya Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo.
Sema mwenye cheo.
Mwenye cheo.
Sema mwenye cheo. Tumeambiwa kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye nini? Mwenye cheo. Alikuwa tajiri. Yaani tukisema mwenye cheo ni mtu mwenye uwezo wake.
Naye akamshurutisha aje ale chakula.
Naye akashurutisha. Ninyi kuna watu wengine mkiwaona watu wanapita barabarani wala hamna hata maana nao na mpango nao, si ndio jamani? Lakini huyu fikiria, alikuwa ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye cheo, ni mtu mkubwa, lakini alivyowaona wanapita barabarani akamshurutisha Elisha na mtumishi wake Gehazi kwamba waje wale chakula.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa kuna pointi iko hapa. Anasema yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu. Ina maana akaanza kumubembeleza mume. Kuna wengine mkipatapo kahera unafanya kitu hata kumshirikisha mumeo. Yaani umepata ka 50,000 au laki, ukipata milioni, watu watakukoma. Na kijiji kitatambua kwamba huyu mtu ana pesa kweli. Lakini huyu tunaambiwa ya kwamba akaenda kumwambia mumewe. Kwa maana hiyo Biblia haikutaka kutumalizia siri yote, lakini alienda kumubembeleza mumewe. Tazama hawa watu wanaopita hapa mara kwa mara ni watakatifu wa Mungu. Mstari wa 10.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia
humo. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kumwambia mumewe, lakini mstari wa 10 unaona anamubembeleza, anasema nakuomba. Nafanyaje? Sio wewe unaenda kwenye chama hata kuwaga uwagi.
Unaenda kusuka hata kuaga auagi. Kuna mtu anakuja anahitaji unga, hata kumshirikisha mumeo hutaki. Unasema jenda vivoma, sijenda vigura, sijenda vilima. Lakini huyu tunaambiwa ya kwamba alimbembeleza mume akamwambia, na kuomba tumfanyie chumba. Alikuwa hana uwezo wa kujenga yeye mwenyewe. Si tumeshaambiwa kwamba alikuwa ni mtu mwenye cheo, mwenye uwezo, lakini pamoja na uwezo alikuwa hana mamlaka. Haleluya! Alikuwa hana mamlaka. Ilibidi aende kuomba kwa mwenzi wake kwamba huyu mtu tumtengenezee chumba, atakapokuwa nakuja basi asiwa nakula naondoka, bali awa nakula na anapumzika hapa na tuachia baraka. Bwana apewe sifa. Lakini ninyi mkiona watu wala amuwasamini, kuna wakati munajipotezea baraka zenu.